Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya 3 aya 7 hadi aya ya 10. Na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Yohane. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na mwinjili Yohane. Siku ile Yohane alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake. Akamtazama Yesu akitembea, akasema, "Tazama, mwana kondoo wa Mungu." Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu. Yesu aligeuka akawaona wakimfuata, akawaambia, "Mnatafuta nini?" Wakamwambia, "Rabi," maana yake mwalimu, "unakaa wapi?" Akawaambia, "Njooni nanyi mtaona." Wakaenda wakaona akaapo, wakakaa kwake siku ile, nayo ilikuwa yapata saa 10. Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohane na kumfuata Yesu. Huyo akamuona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, "Tumemuona Masihi," maana yake Kristo. Akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, "Wewe u Simon mwana wa Yohane, nawe utaitwa Kefa," tafsiri yake Petro au jiwe. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa taifa la Mungu, katika somo la Injili tulilotoka kulisikia, tumesikia ya kwamba Yohane alikuwa amesimama na wanafunzi wawili, na mmoja wa wanafunzi hao alikuwa ni Andrea nduguye Simoni. Na Yohane anaamua kuwaonyesha mwana kondoo wa Mungu kwa kuambia, "Tazama mwana kondoo wa Mungu." Na baada ya hapo wanaamua kumfuata Yesu. Naye Yesu anawauliza, "Mnatafuta nini?" Nao wanajibu, "Rabi, unakaa wapi?" Naye tena anawaambia, "Njooni nanyi mtaona." Ndugu wapendwa, pindi na sisi tunapomfuata na kumwelekea Kristu katika maisha yetu, mara nyingi huwa tuna malengo mbalimbali pamoja na nia mbalimbali. Sasa na sisi tunapomfuata huwa anatuuliza, "Mnatafuta nini?" Wakati mwingine huwa hatujui tumwambie nini au tuombe nini pindi anapotuuliza. Hatujui tuseme nini kwanza, alafu kingine kifuatie. Tunajikuta tunaomba au tunasema mambo mengi yasiyokuwa na mpangilio. Na ndiyo maana wakati mwingine sala zetu hazijibiwi wala maombi yetu hayafanikiwi, kwa sababu tumekosa mpangilio na utulivu katika kusali au katika kuomba. Kwa hiyo hawa wanafunzi wawili wanatufundisha leo kuwa na utulivu katika sala, na tunaposali twende moja kwa moja kwenye pointi ili maombi yetu yajibiwe kama wao walivyofanya pale walipoulizwa na Yesu na kisha wakajibiwa hapo hapo. Pale walipomuuliza, "Unakaa wapi?" Naye akajibu, "Njooni nanyi mtaona." Ndugu wapendwa, katika kusali tusizunguke sana, kwa sababu yeye anafahamu kila tunachokihitaji na yeye anajua hata kabla ya kwenda kumuomba. Kwa hiyo anasubiri wewe tu uende ukamweleze shida zako ili apate kukutendea makuu. Lakini pia ndugu wapendwa, hawa wanafunzi wawili Walitaka kuona Yesu anapokaa kwa sababu walitaka kuunganika naye na kuwa kitu kimoja naye. Neno wakakaa naye au neno kukaa naye ni sawa na neno linalopatikana katika Injili hii ya Yohane sura ya 15 ambayo inasema, kaa ndani yangu nami ndani yenu. Kwa hiyo tunajifunza nini hapa? Ni kwamba ufuasi sio tu kujua yale unayofundishwa na viongozi wa dini kumuhusu Bwana wetu Yesu Kristo au kuhudhuria mafundisho makanisani, bali ufuasi tunaalikwa tukae ndani yake naye pia akae ndani yetu, ili atuunde na atufanye kuwa vyombo vipya. Haijalishi itakuwa ni kwa muda gani. Hawa wanafunzi walipomfuata ile siku moja, siku hiyo ikageuka kuwa miaka mitatu ya kumfuata Yesu katika utume wake. Kumbe tumfuate na tukae ndani yake pasipokuwa na ukomo. Pia ndugu wapendwa, baadaye tena katika somo hili la Injili tunasikia ya kwamba wale wanafunzi wa Yesu walipokwenda kukaa na Yesu siku ile, baada ya hapo Andrea nduguye Simoni aitwaye Petro alimwona Simoni nduguye na kumwambia, tumemuona Masihi, maana yake Kristo, na kisha akampeleka kwa Yesu. Ndugu wapendwa, huyu Andrea sio kwamba labda alikuwa na elimu kubwa sana ya kimungu, hapana. Au sio kwamba labda alikuwa anamfahamu Bwana wetu Yesu Kristu ndani na nje, hapana. Lakini bado aliweza kualika watu na kuwapeleka kwa Yesu, hususa ni Simoni aitwaye Petro ambaye alikuwa ni nduguye. Kumbe na sisi wapendwa taifa la Mungu, leo Andrea anatufundisha kumshuhudia Bwana wetu Yesu Kristu katika maisha ya wengine na pia katika maisha yetu, na pia kuwavuta na kuwasogeza watu karibu na Kristo. Tujiulize, ni kwa namna gani tumeshindwa kumshuhudia Kristo katika maisha yetu, huenda kwa kufanya matendo mabaya na matendo yasiyofaa. Ni kwa namna gani tumeshindwa kuwaleta na kuwasogeza watu karibu na Kristo kwa kujiona kwamba sisi hatuna elimu ya kutosha kuhusu Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini tukumbuke ya kwamba Andrea sio kwamba labda alikuwa na elimu kubwa sana ya kimungu, lakini aliweza kumshuhudia. Ndugu wapendwa, na sisi tunaalikwa tumshuhudie Kristo na tuwavute watu wengine kwa Kristo. Haijalishi kwamba una elimu kiasi gani, haijalishi kwamba umesoma au hujasoma. Tumshuhudie Bwana wetu Yesu Kristo kwa matendo na maneno yetu, ili watu wakapate kumuona siku zote za maisha yao. Mtakatifu Agustino anasema ya kwamba Mungu alijua na Mungu anajua majina ya watakatifu wake, na alikwisha wachagua na kuwateua hata kabla ya misingi ya ulimwengu huu kuwepo. Na ndiyo maana tukisoma katika kitabu cha nabii Yeremia tunaona ya kwamba Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Kwa hiyo Mungu anatujua kuliko vile tunavyojijua sisi. Na ndiyo maana tumesikia katika somo la Injili Andrea alivyompeleka nduguye Simoni. Yesu akamtazama na kumwambia, wewe u Simoni mwana wa Yohane, nawe utaitwa Kefa, maana yake Petro au jiwe. Ndugu wapendwa, kama nilivyokwisha kutangulia kusema hapo mwanzoni ya kwamba Mungu anatujua na anatujua ndani na nje kabisa. Wakati mwingine tunatenda dhambi huku tukisema ya kwamba hakuna mtu aliyeniona wala hakuna mtu aliyejua.